Kijana, haipasi kuniogopa, lakini kuna kitu nahitaji kukwambia. Naitwa Musa aka Matombo. Chaguo uliochagua sio chaguo sahihi. Ni bora ukaoa changudoa, utaweza kutulia naye, au uende Kimboka ukachague mwanamke wa kuoa kuliko chaguo uliochagua.
Kabadilika. Yaani kama mtu wa ajabu.
Shida nini ujue? Yule demu wake yule ndo anamchanganya. Sijui karogwa, sijui yule ndugu yangu ujue, simuelewi ujue.
Mweka kati tuongee naye basi tuone inakuwaje.
Sema yule mshikaji mimi nikimfuata mimi anaelewi, yani bora umfuate ndo mchane.
Yote ni yale yale tu, wewe kama mimi, wewe tumfuate tumuelekeze.
Sema ni mambo sio mengi, ujue mimi yule sister yako ujue kitambo nimeloa boma ile, kama vipi nifusie namba yake mwanangu.
Wewe ushaanza. Maana ukishatoa dudu yako basi unakuwa kitu ishapo ishama kabisa. Acha maisha yako.
Ah, kona nipinga mwanangu. Ah, yao. Baridi mwanangu hizo hapo hizo.
Mdogo wangu, kwa nini unashindwa kufanya kitu kile ambacho amekwambia mkuu? Alafu muda ulishapita. Kwa nini unashindwa kutekeleza mdogo wangu?
Mimi sio kwamba nimeshindwa kutekeleza jukumu aliloniachia mkuu, ila wewe ndio ukamwambia kwamba nipo tayari kukamilisha hilo jukumu.
Au ameshakupiga kijini shoga? Okay.
Sio kila mwanamke unamwona njiani mtongoze, sawa? Sikujui, unijui. Unanisimamisha tu ovyo ovyo njiani. Unataka nini?
Dadangu, mimi nilikuwa sina maana mbaya na wewe, nilikuwa nakwambia tu, angalia umerudisha pesa yako.
Hiyo ulikuwa na maana gani?
Mkuu, maana naona kabisa wamempa jini shoga.
Hapana, tumpe muda. Kuna kazi nataka nikutume.
Kazi gani hiyo mkuu?
Kaka, vipi?
Vipi bwana?
Safi.
Ah, maana sikutegemea kabisa kama utafika.
Mimi hapa nyumbani nakuja muda wote.
Kwa jambo la heri.
Ila kweli uko sawa kweli?
Ah, nashukuru uzima upo, ila kidogo kuna changamoto. Sasa najua shemeji yako.
Ndivyo ambavyo ilivyokuwa, na isitoshe inanipa changamoto sana kwa kuwa sikumzoea hivyo. Kila siku zinavyozidi kusogea ndivyo anavyozidi kubadilika.
Lakini wanawake au hawa viumbe hawa, ndio maana tuambiwa tuishi nao kwa akili sana, yaani sana kaka.
Mkuu, ile kazi ulionipa tayari nimeshaifanikisha. Nimeweza kufanikisha mke wa James kumfanya ampende Bagenzi.
Sawa, vipi lakini lile ua amelitunza?
Kwamba kafara tuifanye nzuri sana na tuweze kumwaga damu nyingi sana.